Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunaketi hapa kupashana yale ya kimichezo iliyoendelea kugonga vichwa vya habari sana huko mitandaoni, na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa hizi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Taarifa rasmi kabisa kutoka katika klabu hiyo tunazo hapa katika meza yetu ya matangazo. Ni kusihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika klabu hiyo ya Young Africans ambayo kwa sasa imejifungia Avic Town katika mazoezi yao kuelekea kwa msimu ujao wa 2025-2026. Nini kimehapa? Ni taarifa zote tunazo hapa, lakini nikukaribishe kwa wewe ambaye ndo kwanza mara yako ya kwanza kujiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini nikwambie tu kwamba pia umepitwa na taarifa zetu nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine. Mara baada ya kusubscribe, alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo utairuhusu. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote. Cha kufanya wewe utazitazama ukiwa sehemu yoyote nje ya Tanzania, hata ukiwa ndani ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetupata hapa na sisi tukasema hii tukuletee mwanafamilia ni kuhusiana na klabu ya Young Africans. Tayari imeshakwisha kutambulisha majimbo mawili makubwa ambayo yametufanya sisi tusogee hapa na kukupasha taarifa hizi. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo wameitoa kupitia ukurasa wa Instagram ni kuhusiana na ile tarehe iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu, siku ya tarehe ya mwananchi. Tayari klabu hii Young Africans imeshakwisha kuiweka wazi tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 bado ndio itakuwa tarehe ya maadhimisho ya wiki ya kilele cha wiki ya mwananchi, mchezo wa kirafiki ambao utafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Bado haijatajwa kuwa ni timu gani ambayo itakuja kuichallenge klabu hiyo ya Young Africans katika kilele cha wiki ya mwananchi siku ya tarehe 12. Bana, watu wamekuwa wakizungumza kwamba kumekuwepo na ushindani kati ya Simba na Yanga kuelekea kwa vitu vyote hivi ambavyo wana vifanya. Kwa upande wa klabu ya Simba tumeona wamekuwa wako mbele katika kila jambo, na upande wa klabu ya Young Africans ni kama wanawategea Simba waone kwamba wao wamefanya vipi ili na wao waje wafanye zaidi yao. Tumeona katika siku ya uzinduzi wa jezi klabu ya Simba imeanza wao na siku ya kilele cha wiki ya Simba Day basi napo wameanza pia Simba, Yanga wakiwa nyuma. Hali kadhalika hata kwa msimu uliokwisha kupita ilikuwa ni hivyo, Simba walikuwa wametangulia katika kila jambo, na hivi sasa ni hivyo, Simba wametangulia katika kila kitu. Kuna watu wanasema kwamba Simba ndo ilianza kufanya mambo haya, kwa hiyo Young Africans ni wakati wao kuiga na kuona kwamba kitu ambacho kimefanywa na Simba, Young Africans kama hawajafika wamepelea sehemu, ni wakati wa kurekebisha ili kuja kumfunika mnyama Simba Sports Club. Bana, hayo yalikuwa tu ni maoni ya watazamaji mara baada ya klabu ya Young Africans kuposti siku yao ya tarehe 12 kuwa ni siku kubwa ya wananchi ambayo wameita ni kilele cha wiki ya mwananchi hapo katika klabu ya Young Africans. Na taarifa nyingine ambayo imeweza kutolewa na klabu hiyo ya Young Africans ni kuhusiana na kambi rasmi pale Avic Town. Kumekuwepo kwa matukio kadha wa kadha ambayo yakionekana na yakiwaonyesha technical bench, wachezaji na viongozi wa klabu hiyo wakiwa wanawasili hapo Avic Town, ambapo ni rasmi sasa kwamba kikosi cha klabu ya Young Africans kitajifungia hapo Avic Town ili kuhakikisha kwamba wanamalizia pre-season yao na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo wanakwenda kujifunza na kuelekezana basi ni kwamba yatafanyiwa kazi maradufu. Mara baada ya kumalizika kwa game ya kirafiki ambayo klabu ya Young Africans ilialikwa huko Kigali, Rwanda dhidi ya Lion Sports, alisikika head coach wa klabu hiyo ya Young Africans kwamba kuna makosa mengi ameyaona katika kikosi chake, ni wakati wa kwenda kuyafanyia kazi na eneo sahihi la kuyafanyia kazi mapungufu ambayo ameyaona kwenye kikosi chake basi ni Avic Town. Kumbuka kwamba Avic Town imekuwa ni sehemu ambapo Young Africans wanaita kama nyumbani kutokana na kwamba msimu uliokwisha kutamatika, msimu wa 2024-25, klabu hiyo Young Africans imedumu kwa msimu mzima hapo katika viwanja vya Avic Town. Tumeona pia na katika msimu huu klabu Young Africans wamerudi nyumbani ili kujifua zaidi na kuhakikisha kwamba wanaiva katika yale mapungufu ambayo head coach wa klabu hiyo ameyaona. Ni wakati sahihi wa kwenda kuyafanyia kazi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamefanyiwa mahojiano mara baada ya kufika pale Avic Town. Kwa mfano wachezaji wapya ambao wamesajiliwa katika msimu huu, akina Ninju pamoja na Casemiro walisema wanajisikia furaha kuwa katika sehemu ya kikosi cha Young Africans, lakini pia wanajisikia furaha kufika Avic Town kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya ukubwa kufika katika level hizo, lakini sasa ni wakati wao wa kufurahi na kuenjoy kile kitu ambacho walikuwa wanakitegemea kukipata siku nyingi. Lakini si hivyo tu, wamesikika pia makocha na technical bench la Young Africans mara baada ya kufika Avic Town wamesifu mazingira mazuri na wanaamini kwamba katika mazingira hayo wataweza kufanya kitu kizuri na kambi hiyo itakuwa ni kambi nzuri na tutegemee mazuri katika ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana ya mechi ya Ngao ya Jamii ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya tarehe 16 mechi hiyo itachezwa dhidi ya Young Africans wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Simba Sports Club, mechi ya Ngao ya Jamii ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini taarifa kubwa ambayo kwa sasa inaendelea pia kutikisa katika mitandao ya kijamii ni kwamba Jonathan Sowah ataikosa mechi ya Ngao ya Jamii akiwa na klabu yake mpya ya Simba Sports Club. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kimichezo Tanzania wanasema kwamba Jonathan Sowah kukosekana katika mechi hiyo ni afadhali kwa upande wa klabu ya Young Africans. Je, hili ni kweli? Kama ni kweli, basi tiririka hapo kwenye comment section, tujuzane yale yote ya kimichezo. Kama ni kweli Jonathan Sowah kuikosa mechi ya Ngao ya Jamii ya dabi ya Kariakoo ni afadhali kwa Young Africans, basi tiririka kwenye komenti hapo, alafu tutakuja kuzisoma komenti sote kwa pamoja. Lakini kikubwa tu ambacho Young Africans wanakizungumza wao, hawaogopi mtu kutokana na kwamba kisu ambacho kitamkata kata mtani wa jadi basi wanacho, wala hawaendi kuazima sehemu. Hayo yalikuwa ni maneno ya msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe alivyokuwa akikinadi kikosi chake cha klabu ya Young Africans kuelekea katika mchezo huo. Bana, yapo mengi ambayo tumekuandalia, lakini kwa sasa tunaomba tuishie hapa katika taarifa hii. Nikukaribishe tu kwa mara nyingine kwa wewe ambaye ndo kwanza umejiunga nasi hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi za kimichezo. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Hakikisha una drop comment yako hapo katika comment section, sisi tutakuja kupita nayo. Tutafute katika mitandao mingine ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo tutatupata kwa jina la HNT_media_tz, hapo tuweze kupata taarifa zetu, lakini pia TikTok ambapo tutatupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo utaweza kupata taarifa zetu na tetesi za sajili kama kawaida.